Habari ya asubuhi. Mbona mmepooza? Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Naomba niwakaribishe tena kwenye mfululizo wa mikutano yetu kati ya serikali na vyombo vya habari yenye lengo la kuwataarifu Watanzania nini serikali inafanya kupitia sekta mbalimbali. Sasa leo tunao wenzetu Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Tuko na makamu mkuu wa taasisi hiyo Profesa Emmanuel Luoga ambaye amekuja kutueleza nini taasisi yake inafanya kwenye upande wa sayansi na teknolojia. Naomba kabla hatujaanza nimkaribishe msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ili aweze kutoa maneno ya utangulizi na kumkaribisha Profesa Luoga ili aweze kuzungumza nasi. Karibu.
Ndugu zangu, habari za asubuhi. Habari za tangu kama siku tatu zilizopita, sio? Hongereni sana. Mimi kwanza nimekuja kuwapongeza, mnafanya kazi nzuri. Tumeanza kupata taarifa kwa Watanzania wanafurahi sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwaambia juu ya nini serikali inafanya. Na hilo ndio lengo letu sisi idara ya habari maelezo, kwamba tuwalete hawa viongozi wa taasisi ili Watanzania inawezekana kuna huduma wanazihitaji ama kuna mambo hawayajui, basi wapate nafasi ya kuyafahamu vizuri kupitia nyie waandishi wa habari. Kwa hiyo cha kwanza leo nataka kuwapongeza sana, mnaupiga mwingi kweli kweli, na pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye, anawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapongeza sana kwa kazi hii nzuri mnayoifanya ya kutangaza kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kazi iendelee, au sio? Kwa hiyo hongereni sana jamani, tushike hapo hapo. Sawa sawa. Vijana wanasema tukae humo humo. Sasa leo tumewaletea mambo ya kisayansi. Wote mnafahamu kwamba nchi yetu sasa hivi tuko kwenye joto kubwa la kuhakikisha tunakuza sayansi, na kuna juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali. Makamu mkuu wa chuo hapa atakuja kuzieleza kupitia kwenye chuo chake, mimi nitakuja kusema baadaye, lakini kwanza myasikilize ya makamu mkuu wa chuo. Lakini lengo la serikali tunatambua kwamba bila sayansi hakuna maendeleo, bila sayansi hakuna mageuzi, bila sayansi hakuna mapinduzi yoyote ya kiuchumi. Kwa hiyo tunataka tutumie sayansi kama moja ya nguzo zitakazotuvusha kwenda kwenye maendeleo makubwa zaidi. Na yako mambo mengi yanayofanywa na serikali kuhakikisha kwamba tunakuza sayansi katika nchi yetu, tunazalisha wanasayansi wa kutosha na vyuo vyetu vinafanya kazi hiyo vizuri. Taasisi hii ya Nelson Mandela ni moja kati ya taasisi ambazo tunazo nchini mwetu Tanzania zinafanya kazi hii ya kuzalisha wanasayansi, ya kutengeneza masuala ya kisayansi yatakayotusaidia kwenye mambo yetu mbalimbali ya kilimo, viwanda, mifugo, biashara. Hakuna kitu sasa hivi kinaenda kwa kubatisha batisha, tunakwenda kwa sayansi, afya, elimu na kila kitu. Kwa hivyo nikukaribishe Profesa Luoga, uzungumze na waandishi wa habari. Najua leo itakuwa ni nafasi muhimu sana kwao, wengi wao hawajui kuhusu hii taasisi. Leo utakapokuja hapa bila shaka sasa tutakuwa tumeondoa ile sintofahamu kwa waandishi wa habari, lakini kwa Watanzania pia wajue kwamba Nelson Mandela pale mnafanya kitu gani. Karibu sana Profesa.
Serikali Msigwa, kaimu mkuu wa idara ya habari, sijui kama mama nimekuaddress vizuri, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Naomba niwasalimie katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyotambulishwa, jina langu naitwa Profesa Emmanuel Luoga.
Kama nilivyokwisha kutambulishwa, jina langu naitwa Profesa Emmanuel Luoga. Mimi ni makamu mkuu wa chuo au taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Mkuu wetu wa chuo ni Dr. Mohamed Ghalib Bilali, nafikiri wote mnamfahamu, alishakuwa makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwenyekiti wetu wa baraza ni Profesa Joseph Buchweshaija ambaye sasa hivi ni profesa anayefanya kazi kwa mkataba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini alishawahi kuwa vile vile katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Pamoja na mimi naomba niwatambulishe wenzangu wawili ambao nimekuja nao, na dada Eliza, naomba usimame, ambaye yeye ni msaidizi wa afisa habari wa chuo. Alafu na dada Levina, naomba usimame. Huyu ni msaidizi binafsi wa makamu mkuu wa chuo. Kwanza nashukuru sana kwa niaba ya chuo kupata nafasi hii ya kukaribishwa na idara ya habari ya kuongea na waandishi wa habari. Kama alivyosema Grayson Msigwa mwanzoni, chuo chetu nafahamu hakifahamiki sana hasa hapa ndani, na nitasema baadaye kwa nini hakifahamiki sana. Kwanza taasisi yetu ni taasisi ya umma ambayo ipo Arusha hapa Tanzania, na ni moja kati ya taasisi ambazo ziko kwenye mtandao wa taasisi au vyuo vinavyojikita katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa nini iliitwa taasisi? Iliitwa taasisi kwa sababu aliyetoa changamoto ya kuanzisha taasisi kama hii ya kwetu alitumia msamiati huo, Institutions of Science and Technology, ambaye si mwingine ni hayati rais wa kwanza Mwafrika wa Afrika Kusini, Nelson Mandela. Alitoa changamoto kwamba Afrika tuna malighafi nyingi sana, kuanzia ya watu, vitu, lakini bahati mbaya hatuna wataalamu wa kutosha wanaojikita katika masuala ya sayansi na teknolojia, ili basi hizi malighafi zigeuzwe kuwa huduma au bidhaa kwa ajili ya wananchi. Na matokeo yake sasa hivi nchi nyingi za Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara wanaishi katika umaskini, ingawaje tuna malighafi nyingi. Kwa hiyo alitoa changamoto kwanza, kwa nini kusianzishe taasisi ambazo zitajikita katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu? Na mpaka sasa hivi hizi taasisi ziko tatu ambazo zimetengeneza mtandao wa hizi taasisi ambazo hayati Mandela alitoa hii changamoto. Ya kwanza ni ya kwetu ambayo inaitwa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela ambayo ipo Arusha. Ya pili iko Nigeria ambayo ni Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia kwa Abuja, Nigeria. Na tatu iko Burkina Faso, Ouagadougou. Kule wanazungumza Kifaransa, lakini nao ni taasisi ambayo inafanana malengo yake na taasisi zetu hizi zingine mbili. Taasisi ya nne ilipaswa kuanzishwa Afrika ya Kusini ambayo ingekuwa iko Zimbabwe au Afrika ya Kusini kwenyewe, lakini mpaka sasa hivi bado haijaanzishwa. Lakini nina uhakika sasa hivi kwa umoja mkubwa uliopo katika nchi za SADC tutaweza kupata tena taasisi nyingine ya nne ambayo walau tutakuwa tumepata kwa ujumla sehemu kubwa ya Afrika itakuwa imezingatiwa na hizi taasisi. Sasa taasisi yetu imesajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa sheria ya Vyuo Vikuu namba 7 ya mwaka 2005. Kwa hivyo taasisi hii ni chuo kikuu kinachojitegemea. Na tulianza rasmi Kutoa mafunzo na kudahili wanafunzi mwaka 2011. Na sisi tumejikita zaidi katika kufanya utafiti na ufundishaji, na taasisi yetu inachukua tu wanafunzi wa shahada ya pili na ya tatu, yani shahada ya uzamili na uzamivu. Na labda niseme ndio sababu haijulikani sana, kwa sababu mara nyingi mabalozi wakubwa wa vyuo vikuu uchumi na kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu na vile vile katika bara la Afrika. Taasisi yetu inaongozwa na kauli mbiu ya taaluma kwa manufaa ya viwanda na jamii, kwamba chochote tunachokifanya katika utafiti au ubunifu kitumike katika kuendeleza viwanda na jamii. Kwa sasa hivi tafiti nyingi zinazofanyika katika vyuo vikuu huwa zinachapishwa katika machapisho mbalimbali ambayo yanawekwa katika maktaba, lakini hayawafikii hasa walengwa kule chini, ili watumie hiyo elimu katika kuongeza tija katika maeneo yao ya kazi. Sasa kama taasisi tuna vipaumbele vyetu hasa katika mwaka wa fedha wa mwaka 2022/23. Kwanza tuna kipaumbele cha ujenzi wa bweni kwa ajili ya wanachuo. Na hapa huu mradi tayari umeshaanza, na hili bweni nalitazamia kwa sababu ni bweni ambalo limetoa kipaumbele kwa wanafunzi wa jinsia ya kike. Wote tunajua ukiangalia idadi ya wanafunzi katika shule za msingi na sekondari utakuta wavulana na wasichana ni kama 50 kwa 50. Lakini tunavyozidi kwenda juu idadi ya wanawake wanapungua sana kuliko idadi ya wanaume. Na hii inaeleweka kwa sababu huwa inafikia kipindi akina mama lazima wajihusishe na masuala ya familia. Sisi baada ya utafiti tuliofanya pale tumegundua kwamba akina mama wengi wanapofikia level au hatua ya kusoma shahada ya pili au ya tatu wanakuwa tayari wameshaanza masuala ya kifamilia, wanakuwa tayari wanalea. Kwa hiyo mazingira ya vyuo vyetu vingi sio mazuri au sio wezeshi kwa ajili ya kusaidia akina mama wa jinsi hii. Kwa hiyo tulitoa ombi maalum kwamba tupate mabweni maalum kwa ajili ya akina mama wenye watoto wadogo na vile vile wenye mahitaji maalum. Na tunashukuru sana kwa serikali yetu sikivu kwa sababu ilitupatia hela pamoja na kibali cha kujenga jengo hilo ambalo ujenzi ulianza mwezi Oktoba mwaka 2021 na kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kimeshatumika katika ujenzi huu ambao utakuwa kwa awamu tatu, na awamu ya kwanza ambayo itachukua wanafunzi 180 imekadiriwa kutumia bilioni 4.8. Na mradi huu unategemewa kutekelezwa kwa awamu tatu, na awamu ya kwanza tunategemea kuikamilisha ifikapo Juni mwakani mwaka 2023, ambayo itachukua wanafunzi 180. Sasa hivi ujenzi wa bweni hili awamu ya kwanza umeshafikia asilimia 43. Na naomba nichukue nafasi hii tena kushukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa aliotupatia na kuanza huu mradi ambao tunajua Utatusaidia sana katika kuleta mapinduzi ya elimu na utafiti hasa katika jinsia ya wanawake. Kipaumbele kingine ambacho tumekiweka katika mwaka huu wa fedha ni kuhusu matumizi ya TEHAMA, ambayo najua na nyinyi kama waandishi wa habari mmejikita sana katika matumizi ya TEHAMA. Chuo chetu kama ilivyo vyuo vingine vikuu hapa Tanzania sasa hivi tumepata bahati ya kupata mkopo wa masharti ya nafuu kutoka Benki ya Dunia kupitia mradi unaoitwa HEET, ambao nia ni kuongeza tija na ufanisi katika ufundishaji pamoja na utafiti katika vyuo vikuu. Sasa sisi katika hii hela ya HEET tutajikita zaidi katika maeneo mawili. Kwanza, kuimarisha mifumo ya TEHAMA katika chuo. Tunataka taasisi yetu ijikite katika kuboresha ufundishaji na utumiaji wa teknolojia za masafa, yani e-learning. Lakini vile vile idadi kubwa ya hii hela ya huu mradi wa HEET tunautumia ili kuhakikisha tunapata ithibati au accreditation ya maabara yetu kufikia viwango vya kimataifa, yani ISO standards. Kwa viwango hivi, utafiti wote ambao tutaifanya katika maabara yetu utakubalika popote duniani. Sasa hivi waandishi wa habari, sijui kama mnafahamu, tuna bidhaa nyingi sana tunazozitengeneza, lakini nyingi tunashindwa kuziuza nje ya nchi, hasa nchi za Ulaya na Marekani, kwa sababu hazijapatiwa ithibati, haujapita katika maabara ambazo zimefanywa ithibati za viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tunategemea maabara yetu itakapokamilika itakuwa ni moja ya aina yake ambayo itatusaidia sana kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinapata soko popote pale duniani baada ya kufanyia ithibati wa ISO. Ndugu waandishi wa habari, vile vile chuo chetu kinajikita zaidi katika masuala ya utafiti na ubunifu, na hiyo ni moja kati ya tofauti iliyopo kati ya chuo chetu cha Mandela na vyuo vingine. Katika masuala ya utafiti na ubunifu, mpaka sasa hivi chuo kimefanikiwa kufanya bunifu zipatazo 73 ambazo ni matokeo ya ushirikiano wa hali ya juu sana kati ya wahadhiri na wanafunzi pamoja na wadau wa maendeleo ambao wanatusaidia kutoka nje ya nchi, lakini vile vile bila kusahau serikali ya Tanzania ambayo nayo inatusaidia sana katika masuala ya utafiti. Tuna tafiti nyingi zinazoendelea, lakini hapa tatoa mfano mmoja mkubwa kwamba taasisi yetu imebuni mfumo wa kubaini machapisho ya wizi, au tunaita anti-plagiarism software. Mfumo ambao tulikuwa tunautumia ulikuwa ni wa kutoka nje, na vyuo vikuu vimekuwa vinatumia hela nyingi sana katika kupata huo mfumo. Lakini chuo chetu kilipewa kazi na kamati ya wakuu wa vyuo vikuu kwamba kwa nini tusitengeneze mfumo wetu sisi wenyewe ambao utakuwa na bei nafuu, lakini vile vile utatatua matatizo yetu sisi wenyewe kama Watanzania. Na hilo jukumu tulichukua sisi kama taasisi ya Nelson Mandela, na niko nasema rasmi kwamba huo mfumo umeshafikia katika hatua ya juu kabisa, na wakati wote tutauingiza sokoni. Vile vile chuo chetu kimekuwa kinafanya utafiti na ubunifu shirikishi na taasisi ya TARI. TARI ni Tanzania Agricultural Research Institute, pamoja na taasisi nyingine ya utafiti ya kilimo ya kimataifa inaitwa IITA. Kwa pamoja tumekuwa tunafanya utafiti wa kupata mbegu bora Ya zao la ndizi. Wote tunafahamu kwamba ndizi ni zao ambalo ni muhimu sana, ni zao la mkakati tunapozungumzia masuala ya food security, usalama wa chakula. Na kwa sasa hivi ndizi nyingi sana maeneo mengi zimekuwa zinashambuliwa na magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya mnyauko. Kwa hiyo taasisi yetu ikishirikiana na TARI pamoja na IITA tumekuwa tunafanya utafiti wa pamoja wa kupata mbegu au vipandikizi ambavyo havishambuliwi na magonjwa. Na tunafurahi kwamba tumeshapata sasa hivi jamii mbili au varieties mbili za hizo mbegu. Na tunachofanya sasa hivi, taasisi hizi tatu zinaanzisha kituo cha umahiri cha ndizi ambacho kitahusika na masuala yote kuanzia utafiti wa mbegu, namna ya kuongeza tija katika masuala ya upandaji na usimamizi wa zao la ndizi na matumizi bora. Na sasa hivi tayari tumeshapata eneo la kutosha kabisa ambalo limetolewa na chuo chetu cha Nelson Mandela pale Arusha kwa ajili ya kuanzisha hiki kituo cha umahiri cha ndizi. Na naomba nichukue nafasi hii tena kushukuru halmashauri ya wilaya ya Arumeru ambapo ndio tupo pamoja na mkuu wa wilaya ya Arumeru kwa sababu wanatusaidia katika kutengeneza barabara ili eneo ambalo ni kama kilomita 30 kutoka pale chuoni liweze kufikika kiurahisi kwa ajili ya kutengeneza hiki kituo cha umahiri cha zao la ndizi. Vile vile katika masuala ya utafiti na ubunifu tunazidi kuongeza ushirikiano kati ya taasisi yetu na taasisi zingine za ndani ya nchi, nje ya nchi, katika kanda ya Afrika Mashariki na vile vile taasisi za kimataifa. Na vile vile tutaendelea, tumejipanga kuongeza mashirikiano na taasisi zinazohusu fedha, biashara, viwanda na hasa taasisi za sekta binafsi. Na hii yote ni katika kupanua wigo wa mashirikiano na hasa katika kupata fedha za kufanya utafiti. Mnajua sasa hivi serikali inajikita zaidi katika masuala ya kutengeneza sera.
Mwanzoni nilikusikia ukiwa unasema bidhaa zetu nyingi ambazo zinatengenezwa nchini kwa mifumo ya kisayansi imekuwa haikubaliki nje ya nchi, hususan nchi za Ulaya. Ukiachana na hilo, kama chuo cha utafiti wa kisayansi mmewahi kuchunguza kwamba nini kinapelekea hata wataalamu wa hapa ndani hawakubaliki tu kwa 100%?